Ah,
Kaswaiba.
bwana Mtango vipi bwana?
Kainambie Kaswaiba.
Safi, mambo nasemaje ndugu yangu?
Safi safi bwana.
Ah, si acho kwanza no, Novemba hii.
Novemba ndo kamwezi ka 11.
Ni mwezi wa 11 huyu, yani nakwambia jua limekukali. Yaani je, yani hapa mpaka kufika Januari kweli tushatoboa kweli?
Na kajua kanawaka hadi kwenye mifuko.
Umeona eh?
Kwenye mifuko ndo kumekauka kweli kweli yani.
Yaani umeanza mapema kweli, yani umeanza shuruto.
Alafu huu mwezi wa 11 huu. Sema wewe uko fiti.
Kwa nini?
Ah, kwenye kiangazi unanenepa. Wewe waone Wasomali wanavokauka kule na Waethiopia.
Sasa sina tegemeo kwa sababu mimi wakati mwingine mwenzako naishi kama ile mimea iliyokuwa kwenye jangwa.
Au kama ngamia.
Kama kuna jua kali nageuka majani yanakuwa miba.
Ah, ndio.
Unaona?
Au ngamia tunaonaga hapa na dude lake kubwa anahifadhi ka chakula. Kwenye kiangazi unamwona anatafuna tu bila kung'ata chochote.
Anacheua bila chochote. Sasa bwana Mtango, mimi naona bwana kwa hali inatishi sana. Sababu Januari ndio libomba likoli moto.
Sana. Sasa hebu fikiria kwanza. Aka kamwezi ka 11.
Ndio.
Ukame kama hivi, hela hakuna mifukoni, maji ya mugao, umeme wa mugao, umeona mapenzi ya mugao.
Unaona? Maji wakati maji sasa hivi ya bombani yana chumvi. Unaona? Mimi nimeonja maji yana mwinyu kabisa, anakunywa maji yana chumvi.
Sio mwinyo, sema munyu.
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 Sasa kwa chini kunyumba kwa tunaita mwinyu.
Sisi kwetu munyu, wakigua sisi.
Sasa cha kufanya
Hivi hebu fikiria Krismasi ya mwaka huu itachezeka kweli?
mambo yamekuwa balaa toka mwezi wa 11.
Ah! Yaani jua alafu sasa ilivyo hali ya hewa ya kijinga. Saa 11 alfajiri jua mpaka chumbani.
Mpaka chumbani kwa upe. Yaani mimi nishangeti kwa nini la imani au tumemkosea Mungu?
Kweupe. Ah, hela imekimbia. Kwa hiyo hela ikikimbia unaamshwa na Mungu, amka saa 10 tu jua hadi chumbani.
Sasa mimi naona kuna sehemu kuna laana inaweza ikatujia.
Utoke ukatafute. Hakuna karana kokote. Ni sisi wenyewe tu tuna ujinga ujinga wetu.
Basi sisi wenyewe kama marafiki si wa muda mrefu bwana. Warafiki tunasaidiano, tunakoka mpano. Cha msingi kama tumekoseano, tujue tumekoseana sehemu gani.
Hapo umefanya cha akili sana. Kwa sababu kamwezi kanakokuja hako Desemba, alafu ka Januari.
Januari.
Kama fikiria miaka yote hii miezi ya Novemba ndio inakuwa kamiezi ka neema neema kidogo kwenda Krismasi, lakini sasa ndio imeanza ukame, hakuna kahela, umeona, hakuna kanini, watu wananyauka, umeona.
Kanema nema kidogo na tuntunziele.
Je, hiyo Januari itakuwaje?
Yaani ukisikia safari dalili za kusema kwamba basi siku yote itakayofyatuka hapo ukaona watu wanakula ugali dagaa, usije kushangaa.
Sasa upate ugali sasa hivi uje kilo 2000.
Unaona sasa?
Unga tu 2000 hapa.
Mpaka 3000.
Hadi 3000 sehemu nyingine. Unga tu huo, huo unga. Sio mchele, unga huo.
Sasa bwana, kama kuna sehemu tumekoseana bwana tusameane ili hata Januari nikikusogeleo. Maana mimi nasomesha watoto 6.
Wewe sina kujua. Mimi kinachonisumbua mimi na watoto hawa nasomesha.
Watatu. Ndio.
Na nyumba ndogo hizi.
5. Mama.
Bado mama Shadia peke yake. Na kirundo hivi, yani kirundo hivi. Kwa hiyo hela inagawanyika mpaka inachanika. Yaani mgawa huyu gawa hiyo mpaka inachanika kabisa.
Mimi niko na mama Blanche yule, lakini watoto sasa nao wanasomesha watoto 6.
Sita. Shule hizi za nani hizi za academy sijui nini.
Akademi. Unaona?
Ah, kazi unayo. Sema una roho ngumu kama kiboko.
Umeona sasa?
Kiboko akondi ujue.
Sasa ndio.
Ushamkuta kiboko yuko kama swala.
Yaani unakuta hauwezi kumkuta.
Huwezi kumkuta. Tembo utamkuta kama swala.
Hauwezi kumkuta hata siku moja. Si unakuwa miili yetu ina flemo. Sasa bwana tumekoseana, kama tuko nasema tumekoseana ndugu yangu, tusawazishi kabla hajafika Januari.
Hapo umeongea ka kitu ka akili sana. Unajua Januari unaweza ukapata eka 100, nikakupigia simu bwana nirushie ka 20 hapo, ukanirushia.
Ndio. Ndio.
Lakini kama hatusameheani tutakuwa tunaogopa kupiga simu. Wewe utaniogopa na mimi nitakuogopa.
Ni kweli, ni kweli.
Tutakuwa tunaogopana. Na kusameheana lazima tufunguke ili tujue makosa yetu yako wapi mpaka tukakosana.
Ndio, ndio. Kweli.
Kwa hiyo nianze kufunguka unafunguka?
Wewe funguko tu. Lakini mimi si mengi nahisi.
Hata mimi mwenyewe nina manne na kama matano ya kishindo.
Matano.
Ya kishindo. Unaona? Unakumbuka tuliendaga chuo kikuu kule Mlimani? Kule Changanyikeni kule. Wanakokaa mabosi mabosi kule.
Ndio kule mchanganyikeni.
Tulienda kupiga zege.
Twende kupiga zege ndio.
Ile floor ya chini yote ile wanaita mkeka. Tuliutandika vizuri tu na vibarua wetu tulikuwa kina Jackson wale.
Ndio.
Unakumbuka lakini?
Nakumbuka ndio.
Jackson Jairaro yule.
Ndio nakumbuka.
Walikuwepo kina Wodo.
Wodo ndio.
Walikuwepo kina nani Ngubengu.
Ngobengo alikuwepo wakina Bene.
Kwa hiyo pale tumepiga zege, mimi niliwagaia kwanza wale vibarua 5,000 5,000.
Ndio.
Nakumbuka nikamwambia nauli nitawalipia.
Nakumbuka ndio. 5,000 ndio utawalipia.
Walikuwa vibarua kama wangapi hivi, kakabaki kaela kidogo. Alafu na wewe nilikupa shilingi ngapi?
Mimi siku ile ulinipa shilingi 20,000.
20,000. Kwa hiyo jumla pale nikawa nimetumia kama shilingi pamoja na vibarua kama shilingi 40,000 na 50,000. Lakini mimi siku ile nilipewa 500,000. Kwa hiyo 4.5 nikaminya.
Ulipewa 500,000? Wewe siku ile ile?
Nilipewa 500,000 ndio maana nikawatafuta, mkaenda mkafanya kazi pale. Wewe ukawa unabeba yale mandoo makubwa makubwa kika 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 kika.
Siku ile?
Nakupa kamoyo bwana, kazi hamna, tuweka kaela kadogo. Mimi nilipewa 500,000. Nyinyi nikawapa kama 50 hivi pamoja na vibarua.
Cha siku ile nilikuwa sina hela kabisa siku ile.
Si ndio nikakupa kale?
Ulinipa 20,000.
Kwa hiyo tusameheane tu bwana.
Ah, sawa tu na mimi bwana.
Ili mwakani tuingie wapya. Tusameheane mwaka huu.
Ni kweli. Bwana mimi bwana, kuna yule jamaa yako yule nani yule jamaa yako yule Mwarabu yule anakupigia call yule anaitwa nani?
Nani?
Video call yule.
Nani huyu wa Bukoba yule nani?
Nani yule?
Nani?
Jina lake nani sijui yule.
Nani Mike?
Mike.
Nani?
Mike.
Sio Mike, nani huyu?
Yule alikupigia juzi.
Kale ka Bukoba kale.
Wa Bukoba.
Ngoja nikaangalia na kanamba kake kale. Kale kalifanyaje kale nako?
Yule bwana siku hii nikakutana naye nani posta. Akasema bwana Mtanga yuko wapi? Nikamwambia Mtanga wakati huo ulikuwa umeenda Morogoro. Akanipa hela bwana. Siku ile nilikutumishi ngapi alonipa yeye?
Siku ile ulinitumia 6,000.
6,000. Basi mimi alinipa shilingi elfu.
Alikupa shilingi ngapi wewe?
Wewe nikugaie shilingi ngapi siku ile ya Mwarabu?
Ulinipa 6,000. Nabili anaitwa Nabili.
Ah, Nabili.
Kanabili kale.
Nabili anapiga video call sio, akaniambia nikupigie wewe upatikane hewani.
Kale ndio kashikaji ketu kale.
Alinipa 1.5 milioni. Sasa nilikuwa na shida. Nilikuwa nataka kwenda kununua boxer.
Kakupa shilingi ngapi?
1.5 milioni.
Nabili. Mimi ukanitumia 6,000 hapo ya kutolea umo umo.
Nikakutumia hivi hivi sasa sitafanyaje? Nilibanwa.
Unajua ulinitumia 6,000 lakini.
Bajeti nisamee bajeti.
Ulinitumia 6,000 lakini.
Ndio 6,000 ndio.
Alafu nitoe umo umo kitakachobaki ndio cha kwangu. Sasa ile ya Nabili au ulitoa mfukoni kwako alafu ya Nabili ukaminya?
Mimi yenyewe ni baada ya kutoa ile hela kunipa ile hela mimi nikakutumia 6,000. Bajeti yangu niona 6,000.
Ndio maana unanenepa kwenye kiangazi. Wewe 6,000 kwani kwenye 1.5 milioni?
Si nilikuwa na kazi pilika pilika, nitaka kununua boxer.
Hiyo sio kazi. Hiyo hapo hatuelewani hapo. Hapo kama vipi tusisameheane bwana.
Kwa nini?
1.5 milioni unanipa 6,000.
Sasa mimi nilikuwa nishapata dereva kwa
Sio dereva. Hebu fikiria 1.5 milioni.
Ndio.
Sio shilingi 15,000. 1.5 milioni, si ndio?
Sasa 6,000 si ile unatoa inabaki 5,000.
Sawa, we kakupa 1.5 milioni, 15,000.
1.5 milioni nikanunua ile box unaiona ile.
Kale kapikipiki? Kale kapikipiki tutagawana kale.
Ugawane na nani?
Na wewe bwana.
Ugawane na mimi.
Kumbe umepona na bili tuje tugawane, alafu umenunua box mimi unanitumia 6,000 kweli?
Sasa kupewa box kupewa hiyo hela na nabii, kwa nini mimi nilimuombi nini? Mimi nilimuomba ile.
Bwana hapana, hako kalo kabaya sasa.
Kalo kabaya nini?
Huwezi kunipa mimi 6,000 kwenye 1.5 milioni.
Kwani mboni wewe ulichukua 500,000 ukanipa 120,000?
Sasa 500,000 katika 1.5 milioni kuna 500,000 ngapi hapo bwana?
Sasa kama unategemea na mimi nilikuwa kwenye kipindi gani?
Kipindi gani? Wewe una kipindi na TV we?
Mimi nilikuwa katika wakati mgumu siku unanipa 20,000 Wakati siku ile mimi nyumbani nimetoka kwenye masuala ya matatizo pale.
Kipindi gani una wewe? Wakati mgumu ulikuwa motoni. Matatizo gani bwana wewe? Wewe unanipa 6,000 1.5 milioni? Si hiyo hata ingekuwa Yesu asamei.
Tumesema tusameheane.
Hiyo hata Yesu asingesamee.
Asingesamee nini?
Yaani umpe 6,000 alafu mwambie nimechukua 1.5 milioni nisamee.
Mimi nilikuwa na bajeti.
Kabajeti gani? Bajeti we nchi. We kajitu kamoja na kabajeti gani bwana?
Wewe ulichukua 500,000 ulienda kula tu.
500,000 katika 1.5 milioni kuna 500,000 ngapi?
Kwa hiyo wewe ulionaje? Hakuna kusameheana hapa.
Sasa mimi hapo sikusamei bwana. Hapo.
Mtaka tumesema tukubali.
Hapana rafiki yangu. Wewe 1.5 milioni, 6,000 ya kutolea umo umo. Mimi mbona 500,000 nimekupa 20,000? Si bora basi
Mbona wewe ulivyolopoka mimi nimeuchuni? Mbona umelopoka umechukua?
Kwa sababu ulikuwa na donge kubwa kumbe ndani ya roho yako. Ukaona kakamia 500,000 tu kanipa 20,000. Mimi sasa namueleza ukweli. Nabili kanipa 1.5 milioni, nimekutumia 6,000.
Isha hela nishamaliza hiyo. Hela nishakuli.
Basi na kaudugu nako kameisha. Yaani hapa tuishi tu kama ngaliba na anakwenda kutairiwa.
Kweli?
Wanavyochukiana eh.
Ah, bwana mtanga bwana, twende tukaongozana tukakopi wote.
Ah, hapana hapana, ise 1.5 milioni ma.
Tufanye kama tulivyofanya mwaka jana kukopa vile Kwani ipo mia hiyo majini tu mbona ishaisha siku moja tu.
Unanipa 6,000 ya kutolea umo umo. Hey, Kama vipi wewe kanigee injini ya ile pikipiki ulonunua.
Kupi alafu mimi nitatumia nini?
Wewe baki na bodi.
Ah.
Hapo tutasameheana vizuri.
Ah. Na wewe katika ile laki nne ulinunua nini?
Eh?
500,000 ile.
500,000.
Ah, ulinunua nini?
500,000 nilinunua nini vipi sasa?
Wewe ulinunua nini?
Nilinunua boxer.
Wewe ulinunua nayo box?
Zile za kuvaa ndani, sio pikipiki.
Basi na mimi nipe boxer hizo.
Twende ukachukue, leti katika 1.5 milioni ziwekwe chini zipasuliwe hapa.
Navyojua boxer yako itakuwa imetoboka mawazo na
Ah, kametoboka wapi bwana? Wewe tusisameheane bwana. Mwakani tuishi hivi hivi.
Tusameheane bwana.
Ah, wapi? Wewe 1.5 milioni. Unanipa mimi 6,000. Ka 6,000 najua hili linavyowaka. Hela imepauka sasa hivi, kaela hakana thamani, ukienda na 10,000 kama buku. Unanipa 6,000 alafu nitoe humo humo nipate kaela humo humo.
Sasa mimi si nilimwomba Nabili bwana ni anipatie mimi.
Ah, sawa sawa. Basi hapa tusameheane hapa.
Mimi
Yaani hapa twende mwendo mdundo huu.
Kwa sababu ya hela hiyo Nabili.
Kamdundo akaka. Hela Nabili ile kasema mkagawane umekula.
Yeye nilimwambia mimi anisaidie hela nikopeshi.
Hapana, wewe umekula kaela kale kagawaneni.
Ndio.
Ukakatafuna. Tusisameheane bwana. Tusameheane kabisa bwana. 1.5 milioni. Unanipa 6,000.
Wewe ulivyochukua 500,000 kwangu mimi ilikuwa kama milioni 5 ile.
Nikakupa 20,000.
20.
Sasa wewe 1.5 milioni, 6,000.
Ndio.
Ah!
Wewe ulichukua kipindi kidogo kizuri, mimi nimechukua kipindi.
Hakuna kipindi kizuri wala kibaya bwana. Hela hela tu. Umeona kaela kaela tu bwana.